La kumshukuru Mungu kwamba leo hii tunaadhimisha siku hii tukiwa wazima na wenye afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza darasa la kwanza mwaka 2017 na leo hii tunakamilisha uwepo wetu hapa wa miaka 7 ya elimu ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sana tunaomba kuwashukuru na kuwapongeza walimu wote waliotulea na kutufundisha kwa kipindi chote hicho cha miaka 7, kwani karibia kila mwalimu amehusika kutulea, iwe ni michezoni, darasani au kupata maelekezo kutoka kwao. Aidha, tunawashukuru wafanyakazi wasio walimu kwa maana wapishi, usafi na dereva wa shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutowapongeza na kuwashukuru wazazi na walezi wetu. Kwa pamoja tunathibitishia kuwa tunawapenda sana na Mungu awabariki kwa namna mlivyotulea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wahitimu, kuna wakati tulikuwa tunaiona bidii ya walimu wetu tangu kutufundisha na hata kututetea pale changamoto ya ada ilipojitokeza kwa baadhi ya wazazi wetu. Mlitusihi kusoma na kuthibitishia wazazi wetu hawatatuangusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usio na kificho kuwa baadhi ya wazazi wetu wamekutana na changamoto ya ada hadi hii leo tunapohitimu. Ila ni imani yetu kuwa hawataiangusha shule kwa namna walivyofanyiwa hisani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukaa kwetu hapa shuleni kuna baadhi ya mambo tunayoyaona kama ni mafanikio. Moja, kuishi kwa upendo wa hali ya juu kutoka kwa walimu na wafanyakazi wasio walimu. Mbili, kupata elimu ya dini zote kila siku za Jumanne na Alhamisi, jambo lililofanya kuzingatia imani zetu kama tulivyozipokea kutoka kwa wazazi. Tatu, kujifunza kuandaa na kusimamia ratiba yetu wenyewe bila kusimamiwa, ijapo kila tulipojisahau tulikumbushwa. Nne, kuwa marafiki wema wa driving katika maisha yetu yote. Tano, kujifunza kuyamudu mazingira yanayotuzunguka ili tusipate changamoto kubwa sana kama itatokea baadhi yetu kwenda shule za bodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya changamoto ambazo tungependa kuona zinatatuliwa, kwani kama tulivyosema sisi sasa ni marafiki wa kudumu, hivyo tunaamini changamoto hizi zikitolewa basi nasi tutakuwa tumeshiriki kusaidia na kusemea shule yetu. Kwa kuwa taasisi yenu ni ya fedha na ada zimekuwa zikipita katika taasisi yenu, ni vyema mkawa na ushirikiano mzuri na shule yetu ili iweze kukopa fedha na kuweka mazingira ya kujifunza na kujifunzia kuwa rahisi zaidi, ikiwa ni pamoja na kuongeza vifaa vya IT, usafiri kwa wanafunzi, mikopo ya wafanyakazi, kuitika kila mnapoitwa kwa ajili ya ushirika wa hali na mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tungependa kuendelea zaidi lakini wakati ni ukuta, hivyo ni matumaini yetu kwa kuwa uteja tulionao kwenu utarajiwe kuinufaisha shule. Aidha, tukuthibitishie kuwa ahadi yetu ya kupenda na kuifia shule yetu itabaki kuwa ya kudumu. Mungu awabariki wote, asanteni kutusikiliza.
Makofi na vigelegele.